Makofi hayo yatosha. Haleluya. Kweli tunamshukuru Mungu kwa matendo makubwa. Bishop wetu hata kama akiwa anaumwa, ukimwambia kwa habari ya kutoa vibwengo anapona. Sema amen. Akishafyatua vibwengo yani anapona. Sema amina. Haleluya. Na huku ndo anajisikia amani na furaha kubwa, kwa sababu ukimwona amesimama hapa, jua amesimama kufungua watu, kuponya watu. Kaitwa kufungua watu, na maisha yake yote kajitoa kufungua watu. Hata familia iko mbali, yeye yuko hapa. Ni wachungaji wachache sana ambao wako bize na Yesu. Wengine wanafanya kazi, wengine wanaenda kuuza mitumba na madhabahuni. Utaombea mtu saa ngapi? Sema amen. Lakini pastor wetu yeye kajitoa 100%. 100% kajitoa muhanga kufa na kupona. Aje mwenye kibwengo, aje mwenye pepo, mwenye mafuga mfuga majini, vitafyekelewa mbali, kwa sababu tunaye Baba. Pigie Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Kwa kweli ni ushindi mkubwa. Mungu ambariki sana bishop wetu, azidi kumiminia mafuta. Amen. Pastor Moses, niko Chanika na mimi sifanyi kazi, sina mshahara. Sema amina. Mshahara wangu nalipwa na Yesu. Kwa hiyo 100% nimejitoa kwa Yesu. Amen. Na nilikuwa nipo kwenye maombi ya kufunga na kuomba, nikampigia simu pastor akamwambia leo nakuja huko, kesho nafungulia. Sema amen. Nilikuwa na maombi kama siku 5 hivi, ambayo kesho ndio siku ya 5. Bwana asifiwe sana. Tunakunywa maji tu kama haya ili kufungua watu, kuwafungua nyinyi. Na mosimu tulikuwa tunaiombea ili Mungu aizidishe, aiongezeke. Amen. Kwa kweli ni jambo la baraka sana. Kuna watumishi wa Mungu ambao tulikuwa nao, nilikuwa nawaona Mtwara. Player wa Mtwara, simama. Njoo nipe mkono bwana. Sema amina. Amen. I say, mshikilie huyu baba. Sawa eh? Usimwache. Mimi nilikuwa nakuona kipindi unaminua mafuta siku ile, kuna maneno uliambiwa. Sema amina. Yale maneno unayakumbuka lakini yashikilie. Pigie Yesu makofi ya ushindi. Nipe mkono mtumishi wa Mungu. Mr. Poki. Amen. Barikiwa sana. Haleluya. Tunaona mtumishi wa Mungu wa Mtwara amemfuata baba yake hapa. Sijajua kule mtu yule wale wadada mwacha kule. Maana kulikuwa kuna mtungi ambao pastor alikuwa ameweka madhabahuni wa kuwapaka mafuta player wale wa kwanza. Huyu ndo alikuwa wa kwanza. Sema amen. Kwa kama vile wawili watatu hivi. Aliwawekea mafuta na yale mafuta anatenda kazi, wanazidi kunyenyekea mbele ya Yesu Kristo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa kweli Mungu ni mwema. Tukinyenyekea kwa mpako mafuta ambaye Mungu amempaka, tutafika mbali na tutainuliwa zaidi. Haleluya. Na nataka tu nikwambie kwamba ukimwona mchungaji ameleta hapa mgeni, aleti mchungaji mabua, analeta chuma. Sema amen. Analeta nini? Chuma cha kukanyaga, cha kuponda, sio mabua. Haleluya. Lazima kieleweke katika jina la Yesu. Chuma unoa chuma. Kwa hiyo ukiona amekuja hapa mchungaji yoyote kwenye hii madhabahu, jua ni chuma kilichonolewa. Chuma unoa nini? Chuma. Sasa mimi nataka nikupe tu maarifa. Tayari baba yetu kashatenda kazi kubwa. Sema amina. Lakini nataka nikupe maarifa tu kwa habari ya mikono. Sema amen. Amesema maarifa kwa habari ya nini? Nataka nikufundishe ka Kasiri kidogo kwa habari ya mikono. Sema amina. Mwambie mwenzako siri kwa habari ya mikono. Nataka tunizame kidogo kwa ndani kidogo ili upate maarifa hayo yaweze kukusaidia wewe ambaye ni mfanyabiashara, mfanyakazi, unayesoma. Sema amina. Haleluya. Unayeandika andika, somo langu inasema uponyaji wa mikono iliyomilikiwa katika ulimwengu wa roho na shetani. Hebu sema uponyaji wa mikono iliyomilikiwa na shetani katika ulimwengu wa roho. Sema tena. Naomba urudie tena. Sema uponyaji wa mikono iliyomilikiwa na shetani katika ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Nataka nikufundishe hapo kwa dakika hizi chache, nikupe siri hii ya mikono. Sema amina. Ambayo unatakiwa uwe makini sana uweze kuvuka. Na leo utavuka katika jina la Yesu. Na kutangazia utavuka katika jina la Yesu. Maana tumekuja kwenye mkesha, na mkesha huu sio wa kubahatisha, ni mkesha wa kuvuka. Baba yetu ametuambia kwamba ni mkesha wa kurudisha. Kwa hiyo tarajia kila kitu chako kurudi katika jina la Yesu. Sema amen. Uponyaji wa mikono iliyomilikiwa kwenye ulimwengu wa roho na shetani. Hebu sema uponyaji wa mikono iliyomilikiwa kwenye ulimwengu wa roho na shetani. Amen. Sasa nisikilize vizuri sana ninapokufundisha. Mikono inaweza kuingiza baraka au kuingiza mabaya kwenye maisha ya mtu. Mikono ikimilikiwa na Mungu itaingiza baraka. Mikono ikimilikiwa na shetani itaingiza mabaya. Mikono ikimilikiwa na roho ya baraka itaingiza mafanikio kwenye maisha yako. Sasa inategemea mkono wako imemilikiwa na nani. Bwana asifiwe sana. Mikono yako ikiwa misafi, Mungu ataimiliki. Mikono yako ikiwa misafi, Mungu ataimiliki. Mikono yako ikiwa michafu, mapepo, majini, wachawi wataimiliki mikono yako. Mwambie mwenzako mikono yako, mshike mkono, mwambie mikono yako ikiwa misafi, Mungu ataimiliki. Amen. Malaika watakatifu wataimiliki. Mikono yako ikiwa misafi, Mungu ataimiliki. Malaika watakatifu wataimiliki. Mikono yako ikiwa michafu, mapepo wataimiliki. Majini wataimiliki. Kuna mambo ambayo ili uyapokee kwenye mikono yako inategemea usafi wa mikono yako. Na Mungu anataka mikono yako iwe misafi. Itakapokuwa misafi mikono yako, Mungu atakapoimiliki ndipo baraka zitaingia kwako. Ndipo mema yataingia kwako. Ndipo kuinuliwa kutainuka kwako. Ndipo ushindi utaupata kwako. Ndio kampuni itaongezeka, uchumi utaongezeka, kazi itaongezeka, afya itaongezeka kwa usafi wa mikono yako. Mikono yako inapokuwa misafi, sema misafi. Sema tena misafi. Mwambie mwenzako mkono wako ni msafi. Sema amen. Haleluya. Kumbuka somo langu inasema uponyaji wa mikono iliyomilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa nini imemilikiwa? Kwa sababu ya uchafu wa mikono. Hebu sema uchafu wa mikono. Shetani anaimiliki mikono kwa sababu ya uchafu. Maana mapepo, majini ni machafu. Yakiona uchafu kwenye mikono yako, yanakuja kuimiliki. Yakiona uchafu, sikiliza, malaika watakatifu wakiona usafi wanakuja kuimiliki mikono yako ili wakuletee mema, ili wakuletee baraka, ili wakuletee ushindi, ili wakuletee ustawi, wakuletee vitu vitakatifu kwenye maisha yako ambavyo havitakuwa majuto, havitakuwa msiba, havitakuwa kilio. Amen. Anasema kwenye kitabu cha Samueli, fungua Samueli wa pili. Samueli wa pili 22 na ule mstari wa 21 mpaka 22. Samueli wa pili 22. Samueli wa pili 22 na ule mstari wa 21 mpaka 22.
Utaona maandiko matakatifu yanavyosema. Maandiko yanasema hivi: Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Hebu sema, Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. 22, maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Unaona anavyosema huyu? Anasema kwamba Bwana alimtendea sawasawa na haki yake, sawasawa na usafi wa mikono yake akalipwa. Maana yake akalipwa kazi, akalipwa biashara, akalipwa uchumi, akalipwa mume mwema, akalipwa mke mwema, akalipwa mafanikio kwa sababu ya usafi wa mikono yake. Manake usafi wa mikono yako, mikono yako inapokuwa safi, utalipwa baraka, utalipwa uchumi, utalipwa ndoa, utalipwa mume mwema. Sikiliza, Mungu akikuletea mume mwema anakuletea ili umpokee kwa mikono yako. Je, mwambie mwenzako unataka mume mwema, mikono yako ni misafi? Mshike mkono tena, mwambie unataka mke mwema, mikono yako ni misafi? Anasema alinitendea sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Amelipwa baraka, amelipwa ndoa, amelipwa uchumi, amelipwa kazi kwa sababu ya usafi wa mikono yake. Maana yake ile roho ya usafi, roho ya kumlipa baraka imemiliki mikono yake. Kwa hiyo inamvutia tenda zije kwake, inamvutia baraka zije kwake, inamvutia mafanikio zije kwake, inavuta vitu vya thamani kwa sababu usafi wa mikono yake ipo kumfanikisha, ipo kumwinua, ipo kutawala. Haleluya! Pokea neema ya kutawala katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Majeshi, majeshi, sema amen. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Kule kanisani kwangu kuna salamu huwa tunasalimiana, sema amina. Huwa nawaambia tawala tawala askari wa Bwana. Alafu anaitikia na tawala na Yesu Kristo. Hebu sema, nikisema hapa tawala tawala, unasema na tawala na Yesu Kristo. Tawala tawala. Askari wa Bwana, tawala tawala. Pigia Yesu makofi sasa ya ushindi. Amen. Sasa unaanza kuona kumbe huyu mtu analipwa kwa sababu ya usafi wa nini? Wa mikono yake. Kuna vitu ili ulipwe na Bwana inategemea mikono yako. Je, ni misafi au michafu? Mikono inaweza kuwa michafu kwa sababu ya kutotoa zaka. Sema amina. Mikono yako kama itoi zaka inakuwa nini? Michafu. Biblia inasema mmeniibia zaka. Sema amina. Kinachoiba nini? Mkono. Kwa hiyo unapoiba zaka, mkono wako unakuwa nini? Mchafu. Huwezi ukalipwa baraka, huwezi ukalipwa mema, huwezi ukalipwa mafanikio kwa sababu ya kumwibia Mungu nini? Zaka. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba huyu mtu analipwa sawasawa na usafi wa mikono yake. Haleluya. Unapomwibia Mungu zaka, mikono yako inakuwa michafu. Na anasema leteni zaka kamili. Kumbe zaka yako wewe inatakiwa iwe kamili. Unapopata mshahara wako leta zaka kamili, usizidishe. Sema amina. Kamili. Kwenye 10,000, 1,000 kamili ni zaka ya nani hiyo? Ya Bwana. Na Mungu anataka tu 10% uilete, lakini wewe unaibwenga yote. Manake mkono wako unakuwa nini? Mchafu. Ndipo sasa shetani anamiliki ule mkono. Akishaumiliki ule mkono, maroho ya kula matunda yako, mafanikio yako yanamiliki mikono yako. Unaanza kushika pesa lakini hazikai. Kwa nini? Kwa sababu shetani kaimiliki mikono yako, kaweka uchafu kwenye mikono yako, kwa sababu shetani anapenda uchafu. Nami nakutangazia leo katika jina la Yesu, Baba itakase mikono yako katika jina la Yesu. Baba itakase mikono yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mikono imekuwa michafu, hujalipwa mema, hujalipwa faida kwa sababu ya uchafu wa nini? Wa mikono yako. Nakumbuka wakati fulani tulikuwa tupo kule, tuliendaka na Bishop Amos miaka ya nyuma, kama pia miaka 4 hivi, sema amina.
Kwenye kambi moja pale Kibaha. Sema amen. Kibaha hapo kulikuwa kuna kambi moja ya kongamano. Kuna mhubiri mmoja nafikiri anatoka namkumbuka, alikuwa ametokea kule Nigeria. Unamkumbuka Bishop? Anaitwa Bishop Tola. Sema amina. Bishop nani? Tola alitufundisha kutoa zaka. Sema amina. Akasema yeye anatoa zaka 50. Yaani yeye na Mungu anagawana nusu kwa nusu. Akipata milioni 10, 5 za Mungu, 5 za kwake. Anasema hilo ni agano ambalo ameingia na Mungu. Sema amina. Na kupitia agano hilo hajawahi kuugua yeye na kanisa lake hawaugui magonjwa, hata mtu akipata ajali hafi. Kwa nini? Kwa sababu kaweka agano na Mungu, anatoa nusu kwa nusu. Sema amina. Sasa yeye mpiga picha huyu anaweka asilimia, anatoa 50 ya zaka. Wewe 10 tu ambao Mungu ametoa kwenye Biblia unashindwa. Leo upone katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Upone katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Usafi wa mikono, ili mikono yako isimilikiwe na mapepo, isimilikiwe na majini, isimilikiwe na wachawi, isimilikiwe na mizimu. Mkono wako kuletee mazao, mkono wako kuletee matunda, mkono wako kuletee mafanikio. Pokea neema katika jina la Yesu. Haleluya. Pokea neema na maarifa hayo katika jina la Yesu. Akalipwa sawasawa na nini? Na usafi wa mikono yake. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Ayubu. Ayubu. Tuangalie kitabu cha Ayubu hapo. Ayubu 22. Fungua Biblia yako. Ayubu 22, 27 mpaka 30. Kumbuka hapa tunaenda upako wa Alfa umeshapita. Sema amina. Mimi nakamilisha na upako wa Omega. Sema amen. Maana yake upako wa mwisho. Amina. Wa kwanza tunakuja upako wa pili. Pigie Yesu makofi. Tunaenda kufunga na kufunga sasa. Anasema mpaka 30. Anasema utamuomba yeye naye atakusikia, nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. 30, atamuokoa na huyo asiye na hatia. Naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Emsema utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Mshike mwenzako mkono mwambie utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Umeona, anasema utakusudia neno nalo litathibitika, na mwanga utaziangazia njia zako. Leo nakusudia neno, mwanga uziangazie njia yako. Kusudia neno la baraka, kusudia neno la baraka, na kusudia neno, mwanga uziangazie njia zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anasema hivi, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Kumbe mikono yetu itakapokuwa safi tutaokolewa. Ndoa itaokolewa, kazi itaokolewa, biashara itaokolewa, huduma itaokolewa, vipawa vitaokolewa, uchumi utaokolewa. Sikiliza nikwambie, yule malaika anayeokoaga watu na ajali, ili aje akuokoe, anaangalia mkono wako ni msafi, anakushika mkono ili akuvushe. Kama ni mchafu, malaika wa giza anakuja kukushika mkono ugongwe na lile gari. Lakini nasema hivi, hiyo gari haitakupata wewe. Nasema hivi, mabaya hayatakupata wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mabaya hayatakupata wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mkono wako utakaswe, mkono wako uwe safi, ili mabaya yaliyopangwa juu yako, malaika wakushike mkono, wakuokoe, wakuvushe ng'ambo ya barabara, wakuvushe ule mto unaotaka kukumeza, wakuvushe ile hatari unataka kukushika. Moto wa Yesu kuokoe katika jina la Yesu. Haleluya. Mwambie utaokolewa leo kwa usafi wa mikono yako. Yaani anaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yake. Maana yake kuna vitu vinatumwa kwenye maisha yako. Malaika wa kuokoa anakuja kukuokoa. Kwa nini mke wa Lutu aligeuka kuwa nguzo ya chumvi? Sema amina. Maana yake aligeuka, mikono yake ilikuwa ni mkono wa uovu. Sema amina. Hata kama malaika kumshika mkono, ila aliyeshikwa mkono ni nani? Lutu. Sema amen.
Maanake yeye mkono wako ulikuwa ni mwovu. Lutu akashikwa mkono, mkono wake ni msafi, akamvusha na akugeuka nyuma. Wanaogeukaga nyuma wanakuwa nguzo ya chumvi. Angalia usiwe nguzo ya chumvi, angalia usigeuke nyuma. Mshikilie Yesu Kristo, shikilia malaika wa Bwana ili akuvushe kwenye mateso, kwenye ajali yoyote ambayo Mungu anataka kuokoe nayo. Pokea neema ya kuokolewa katika jina la Yesu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa hapo? Kuna mtu ananielewa hapo jioni ya leo? Sema amina. Hii asubuhi ya leo, sasa hivi ni alfajiri, sema amina. Sasa hivi ni asubuhi, sema amen. Pokea upako wa asubuhi katika jina la Yesu. Pokea upako wa asubuhi katika jina la Yesu. Pokea upako wa asubuhi katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Pokea upako wa asubuhi katika jina la Yesu. Ninakutamkia neema na nguvu iwe juu yako katika jina la Yesu. Sema amina ya kutosha. Unaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Kuna mtu biashara yake imezama kwa sababu ya uchafu wa mikono yako. Mikono inapokuwa michafu, sema amina. Mikono hii, sema hii mikono yangu naitakasa leo. Mikono inaweza kuwa michafu kwa uzinzi, kwa usherati. Ukifanya uzinzi tu mikono inashika. Inafanyaje? Inachafuka. Sijui unanielewa, lakini mikono hii ukitoa rushwa inachafuka. Ukiingiza rushwa inafanyaje? Inachafuka. Linda mikono yako. Watu wa zamani walilinda mikono yao sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana mpo? Kaa mbali na uzinzi. Kaa mbali na usherati. Mikono unaichafua. Ukiona uchumi wako hauna, umepata mwanamke wa kumuoa, mwambie pastor aje akubariki uishi, hata kama hauna chochote. Maana ndoa sio wali. Sema amina. Ndoa sio ukumbi. Ndoa sio harusi, wala sio suti. Hata kushona shati lako la kitenge tu inatosha. Suruali yako ya kitambaa tu inatosha. Na mwanamke, ndoa sio shela. Sema amina. Ndoa ni maneno yanayotoka kwa kuhani wa Bwana akubariki kutoka kwenye madhabahu akuunganishe. Nendeni mkaishi salama. Hapo uzinzi unakuwa mbali na wewe. Sema amina. Na anathibitisha kwa cheti cha Jamhuri ya Muungano. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Sasa unaanza kuwaza, sasa nitapataje hela ya kufanya sherehe, kualika nini? Hayo ukiyawaza huwezi ukaoa. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Sasa unajikuta sasa vijana wanaingia kwenye uzinzi, wananyajisi mikono yao, wanaingia kwenye usherati. Usitoke nje ya ndoa, mzazi uliye kwenye ndoa, usitoke nje ya ndoa. Unaichafua mikono yako, na hii mikono ikichafuka, vitu vyako shetani anaanza kuvipiga, baraka zako zinaanza kuibiwa. Unaweza kuona mema yako uliokuwa unayapata yanaanza kupotea. Sikiliza nikwambie, shetani anatafuta jinsi gani aimiliki mikono yako. Pale inapokuwa michafu, unafungulia milango wewe mwenyewe ya nini? Ya unajisi kwenye mikono yako. Watu walikuwa makini sana za kuitunza hii mikono iwe safi, na mikono inaibiwa kwa namna ya kusalimiana. Mikono hii inaweza kuwa imebeba kitu cha baraka. Unaona hii michoro? Sema michoro hii. Hii michoro kwenye mikono, Mungu anayo michoro. Sema amina. Ukisoma kitabu kile cha kitabu cha Isaya, andika Isaya 49 na ule mstari wa 14. Anasema hivi, Sayuni alisema, Bwana ameniacha, Bwana amenisahau. Mungu akasema, je, mwanadamu aweza kumsahau mtoto wake anyonyeshaye? Mungu akamwambia, ndiyo, huyo anaweza kusahau, lakini mimi siwezi kukusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Maana yake wewe, kampuni yako imechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu. Ndoa yako imechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu. Maisha yako yamechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu. Jinsi utakavyoishi, jinsi utakavyoanza na maisha utakayomalizia, umechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu. Zako zipo kwenye mikono ya Mungu. Na Mungu amekuwekea michoro kwenye mikono yako. Ina maana sana kwenye ulimwengu leo hiyo michoro. Sema amina. Sema amina. Ninaagiza kwa jina la Yesu, chochote ambacho shetani alichokifanya kwenye mikono yako kichomoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka nikwambie, Bwana hajakusahau. Yuko pamoja na wewe.
Amekuchora katika vitanga vya mikono yako. Ni wewe tu mikono yako uanze kuitakasa, uanze kuiombea, ili kile ambacho Mungu akichora kwenye mikono yake rohoni kitokee kwenye maisha yako. Kampuni itokee, biashara itokee, tenda zitokee, mafanikio yatokee, umiliki utokee, ustawi utokee. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna mtu anaenda sehemu, kuna mtu anaenda sehemu kwa jina la Yesu. Lazima ukainuke, lazima ukainuke katika jina la Yesu. Haiwezekani umeacha usingizi alafu utoke hivi hivi. Lazima ubarikiwe. Na Mungu anapoleta masomo kama haya, mafundisho, anataka ujifunze, upate maarifa ili ugeuke na umfuate yeye, ili uanze kuona baraka kwenye maisha yako, uanze kuona ustawi kwenye maisha yako, uanze kuongezeka. Amen. Kwa hiyo Mungu, watumishi kwa mfano kama baba yetu hapa, sema amina. Mungu amempa mkono wa kimataifa, ambao mkono wa kimataifa alikuwa nao Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa anaitwa baba wa mataifa na Sara anaitwa mama wa mataifa. Sema amina. Ukisoma kwenye Biblia kuna wakati alikuwa anaishi na mjakazi wake anaitwa Hajiri. Huyu Hajiri kuna wakati akawa mjamzito, yani ana mimba. Na ngoja niseme ana mimba, maana mjamzito neno la hekima hekima. Ila Biblia haijasema mjamzito. Sema amina. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Ongeza makofi tena hapo. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Sasa alikuwa yuko pale, akabidi atoroke akiwa na nini? Na mimba. Akatoroka, akakimbia, anakimbilia jangwani na mimba. Kwa nini anatoroka? Hataki kukaa chini ya mkono wa mama wa mataifa. Sikiliza, ukikaa chini ya mkono wa mama wa mataifa, na wewe utakuwa taifa. Na wewe utakuwa taifa. Na wewe utakuwa taifa. Sema amina. Mungu akamtokea kupitia malaika, akamwambia rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mkono wake. Chini ya mkono wake. Tazama utakuwa taifa. Sema amina. Utakuwa nini? Anataka atoroke kabla hajapata baraka ya kuwa nini? Taifa. Sikiliza nikwambie, uko chini ya mkono wa Pastor Moses ni taifa. Wewe unayefanya biashara, biashara yako itakuwa ya kimataifa. Wewe mwenye huduma, muombaji, uombaji wako utakuwa wa kimataifa. Utaenda Kongo kuomba kwa lugha mpya. Utaenda Nigeria kuomba kwa lugha mpya. Utaenda Kenya kuomba kwa lugha mpya. Mungu anakutafuta wewe katika jina la Yesu, lakini amekuweka chini ya mkono wa kimataifa. Sema baba yangu ni mkono wa kimataifa. Sema tena. Tena. Sema nakuja. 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 Kwa maana baba yangu ni mkono wa kimataifa. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako usiwe. Mwambie tena usiwe kama Hajiri. Amen. Angalia hapo, tusome Mwanzo 16:9-10. Mwanzo 16:9-10. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Sema amina. Yaani uzao wake utakuwa mwingi, hautafanyaje? Hautahesabika. Na amuru uzao wako usihesabike. Uzao wako wa biashara ushinde kuhesabika katika jina la Yesu. Uwe mwingi kiasi kwamba ushinde kuhesabika katika jina la Yesu. Natangaza mfanyabiashara, fungua branch za kutosha katika jina la Yesu. Natangaza kwa jina la Yesu, muombaji uwe hodari katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Unaona huyu anatoroka, amewekwa chini ya mkono. Mungu aliye anamrudisha ili apate ile baraka. Sema amina. Apate mema ya kuwa ni mtu wa kimataifa. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuleta hapa, kuna mkono. Sema amina. Kuna mkono wa kuwainua watu. Tena uzuri upo kwa baba ambaye hana wivu na huduma ya mtu, hana wivu na kalama za watu. Ni baba ambaye anainua. Huo ndio mkono wa kimataifa. Ukiwekwa hapa kuomba hapa, sema amen. Ukiwekwa hapa kuomba, haleluya, unaonekana duniani kote. Duniani kote.
Nakumbuka wakati fulani kule Mtwara, Bwana asifiwe sana. Kuna mtu alikuwa na, nafikiri alikuwa sijui ni Pastor Michael yule au alikuwa ni kati yao maplayer. Sema amina. Pastor akasema kuna mtu ameguswa, anataka ambariki mtu mmoja hapa. Sema amina. Ameona kipawa chake kimembariki. Yuko nchi za nje. Sema amina. Lakini alimuona mtu mmoja. Nafikiri kama sio Pastor Michael basi nafikiri ni kati ya maplayer. Sema amen. Akasema nataka nimbariki mtu yule. Nini mababa wengine huwa wafanyi hivyo? Sijui unanielewa? Pastor wetu ana moyo wa ajabu sana. Mababa wengine hawafanyi hivyo. Kama mtu anataka kumbariki mtu, anazima tu kimya kimya. Akitumiwa vocha anaiweka mfukoni chafu. Akupi. Simpigie makofi baba yetu. Haleluya. Piga makofi kwa Pastor Moses. Ongeza makofi tena. Mungu amzidishe katika jina la Yesu. Mungu amuinue katika jina la Yesu. Mungu amfanikishe katika jina la Yesu. Haleluya. Uko mkono unaoinua hapa. Upo mkono utajirisha hapa. Upo mkono unaofanikisha hapa. Natangaza ufanikiwe kwa jina la Yesu. Natangaza uongezeke katika jina la Yesu. Ongezeka kwenye kila eneo. Pokea nguvu ya kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Huyu Ajili anakimbia kwa mama ambaye atamfanya kuwa mama wa mataifa. Anaambiwa rudi kwa mama ukanyenyekee. Mtu anayenyenyekea anafanyaje? Anainuliwa. Akuwa taifa. Nakuuliza wewe, akuwa taifa? Akuwa taifa. Aliipatia wapi hiyo kuwa taifa? Nenda jangwani kule kuone mafuta yale ya Israeli, mafuta kule ya Waarabu. Sema amina. Ni kale kama mama kalinyenyekea, sema amina. Kakatoka na taifa la Waarabu. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Kalinyenyekea kakatoka na taifa la Waarabu. Wamebarikiwa hawajabarikiwa Waarabu? Wana mafuta ambayo yalitokana na kunyenyekea kwa kamama kamoja. Kalikuwa kana mtoto mmoja Isaka. Sema amen. Akaacha kiburi, akaacha majivuno, alienda akanyenyekea. Ukiwa hapa kwenye huduma, toa majivuno, toa kiburi. Usizile kwenye huduma. Usizile kwenye huduma, waga tuzili. Hata ukikemewa, nyenyekea, tubu, songa mbele. Kuna mahali unaenda katika jina la Yesu. Kuna mahali unapelekwa katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kwenda katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuongezeka katika jina la Yesu. Mwambie mwenzako, kataa kiburi cha joka. Narudia tena, mwambie kataa kiburi cha joka. Mwambie tena, vua hicho kiburi. Nyenyekea na Mungu atakuinua. Sio wewe mwimbaji unasema kwa sababu hamna waimbaji, ngoja mwimbaji ndio mimi tu ndio na solo pale mbele. Wewe ukijivuna hivyo Mungu ataleta mwingine. Mungu ataleta mwingine. Shetani alikuwa na sifa kule lakini aliporomoshwa. Anayejiinua ataporomoshwa. Kataa kuporomoka katika jina la Yesu. Na kutangazia uinuke tena kwa jina la Yesu. Zaburi 18:20 mpaka 23 anasema Bwana alinitendea sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa mikono yangu akanilipa. Zaburi 18:20 23. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri zake sikujiepusha nazo. Nami nilikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Sema amen. Sema usafi wa mikono. Zaburi 26:10 na ule mstari wa 11. Zaburi 26:10 na ule mstari wa 11. Mikononi mwao mna madhara, na mkono wao wa kuume umejaa rushwa. Sema mkono umejaa nini? Rushwa, alafu umejaa madhara. Mikono inaweza ikajazwa vitu na shetani, ikajazwa vitu vibaya, ikajazwa rushwa, Lengo kubwa ushinde kupokea hii mikono hii inaweza ikajazwa rushwa, ikajazwa matatizo, ikajazwa mabaya. Kama mikono inaweza ikajazwa rushwa, ikajazwa mabaya, lakini hiyo mikono inaweza ikajazwa baraka, inaweza ikajazwa mema, inaweza ikajazwa ustawi, inaweza ikajazwa kuinuliwa. Mikono yako leo ijazwe mema, ijazwe baraka, ijazwe mafanikio, ijazwe ustawi, ijazwe ushindi. Pokea neema katika jina la Yesu. Sema amina. Shetani, sema shetani, achia mikono yangu, achia mikono yangu. Sema tena, shetani, achia mikono yangu. Haleluya. Biblia inasema shetani anatafuta mikono ya watu. Kuna mikono ya kujenga ndoa. Ukisoma kitabu kile cha Mithali 14:1 anasema kila mwanamke aliye na hekima huijenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo shetani akiona mikono yako inajua kupika vizuri, anaitafuta. Kwa sababu kuna mwingine kule analia hajui kupika vizuri, ndoa yake ina matatizo, anaenda kwa mganga wa kienyeji kuja kuiba mkono wako unaopika vizuri. Ukipika vizuri, mume wako anafurahia mapishi, lakini shetani anaiba mikono yako inayojenga ndoa. Anaiba, anakupa mikono feki ya kubomoa nini? Ndoa. Mikono yako ijenge ndoa kwa jina la Yesu. Mikono yako na ibariki katika jina la Yesu. Ijenge ndoa kwa jina la Yesu. Mikono inayobomoa na iondoa kwa jina la Yesu. Anaitafuta mikono inayojenga. Kuna mtu ukipika chakula chako mchele ni mamchanga tu, umewekewa mkono wa kukosesha, mkono wa mabaya, mkono wa kumfukuza mme aende kwa mama tingisha. Sema mama tingisha. Kuna wamama tingisha kazi yao ni kuiba waume za watu, wanawatingishia namna hii. Akitingisha akili ya baba inaruka, anasahau watoto. Kila mama tingisha aliyeiba mme wako apigwe kwa jina la Yesu. Sema fire! Pokea nguvu ya Mungu katika jina la Yesu. Hebu sema wewe mama tingisha, unaiba ndoa za wateule, za watakatifu, nguvu ya Mungu ikutandike. Amen. Amen. Na kurudishia mkono wako wa hekima. Mkono wako wa hekima upokee. Uijenge ndoa yako mwanamke kwa mkono wako mwenyewe. Mkono wako wa thamani urudi tena. Ndoa yako uijenge kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kujenga mkono wako. Sema amina ya kutosha. Sema amina ya kutosha. Ongeza tena amina ya kutosha. Nataka nikuoneshe hapo kwenye kitabu kile cha Mithali. Mithali, Bwana asifiwe sana. Sema Mithali. Nataka nikupe andiko hapo kwenye kitabu cha Mithali. Mungu anataka afanye kazi sasa hivi kwa habari ya mikono yako. Kuna mahala mikono yako inataka ikombolewe. Mithali 21:25. Sema amina. Anasema matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Huu ni mkono gani? Wa uvivu. Shetani hataki wavivu. Bwana asifiwe sana. Wala Mungu hataki nini? Kuna mikono shetani anaitafuta. Sema kuna mikono shetani anaitafuta. Hiyo mikono ambayo shetani kaimiliki irudi kwako katika jina la Yesu. Kila mkono wa uvivu ukuachie kwa jina la Yesu. Kila mkono wa uvivu ukuachie kwa jina la Yesu. Mungu aweze kukuvusha katika jina la Yesu. Biblia inasema kwa kitabu kile cha Yeremia 4, Yeremia 40 mstari wa 4. Tunaomba tusome hapo haraka haraka. Yeremia 40 na ule mstari wa 4. Yeremia 40 na ule mstari wa 4. Tusome hapo mwana wa Mungu haraka haraka. Yeremia 40 na ule mstari wa 4. Mtu mwenye pumzi ya uhai atusomee haraka haraka hapo. Soma kwa sauti kubwa. Yes. Amen.
Yes.
Na sasa tazama, nakufungulia leo minyororo hii iliyo mikononi mwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ukiona ni vema kwenda Babeli pamoja nami, haya, njoo nami nitakutunza sana.
Amen. Amen. Njoo nami nitakutunza sana.
Lakini kama ukiona ni vibaya kwenda Babeli pamoja nami, basi acha.
Ndio. Ndio.
Tazama, nchi yote i mbele yako, palipo pema machoni pako na kukufaa.
Mikono ikifunguliwa, minyororo ikidondoka, kuna nchi njema mbele yako. Kuna baraka zimewekwa kwa ajili yako. Nenda ukazishike. Anasema tazama na kufungulia minyororo iliyoko mikononi mwako. Minyororo ikishafunguliwa kwenye mikono yako, nenda ukamiliki kufaa papo, pakufaa kibiashara papo, pakufaa kujenga papo, pakufaa kustawi papo. Nenda ukamiliki katika jina la Yesu, kwa sababu mikono imefanya nini? Imefunguliwa. Kila minyororo kwenye mikono yako ukatike. Kila minyororo iliyofunga mikono ikatike. Ni mikono imewekewa mipaka ishindwe kushika mtaji wa milioni 1. Wewe umeishia kushika mwisho 100,000. Ukijaribu kupanda kwenda 200,000 unapigwa, unarudi tena 10,000. Unashangaa kwa nini, kwa nini? Kumbe shetani ameiwekea mipaka mikono yako kwa njia ya minyororo ili usishike mtaji wa milioni 1. Umewekewa huo mpaka. Huo mpaka leo tunauvunja kwa jina la Yesu. Huo mpaka leo tunauvunja kwa jina la Yesu. Apende asipende, tunamtafuna kwa jina la Yesu. Sema aliwe maini ama asiliwe. Sema amen. Tunakula maini yao. Na nazo walizozivunja njia panda tunaziungia mboga. Hakuna kuogopa kwa jina la Yesu. Lazima tuziungie. Yaani ukikutana na nazi njia panda, hiyo haikuhusu wewe, inamhusu mtu fulani. Wewe ichukue kaiungie mboga. Sema amina. Wala usiogope, hiyo nazi haikuhusu wewe. Sema amina. Pigia Yesu makofi. Hata ukikuta mayai njia panda yamewekwa hata matano sita, kapikie chapati. Sema amina. Wewe sema haleluya kwa muujiza, asante Yesu kwa muujiza. Unachukua mayai hayo, kuna mtu katengenezwa pale, sio wewe. Sema amina. Kwa hiyo wewe ukishika pale tayari umeharibu tego la mtu. Umeharibu tego la nani? La mtu. Sema siogopi kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya ushindi. Anasema tazama na kufungulia minyororo yako kwenye mikono. Kumbe minyororo ikishafunguliwa, anasema ukitaka kufuatana na mimi njoo twende. Usipotaka aya nenda. Tazama nchi iko mbele yako ya baraka, ya mafanikio, ya ustawi. Jamani, minyororo ilikuwa imefungwa katika ulimwengu wa roho. Iko minyororo mtu anafungwa kwenye mikono yake. Shetani anaweza akakata mikono yako, akaiba, akakupa mikono bandia. Ukawa unatembea na mkono wa marehemu, ukapewa mkono wa mgomba, ukapewa mkono wa mti. Maana yake huu mkono haushiki kitu. Haleluya. Ukipewa mkono wa mfu, kila kitu chako kife. Unashika hapa kinakufa. Unashika biashara hii inakufa. Unasema kila biashara najaribu inakufa. Umejaribu kuuza mkaa imekufa. Kuuza mitumba inakufa. Sio wingi wa biashara ndio kufanikiwa. Ukishafunguliwa biashara yoyote utakayoifanya itasitawi. Na mtaji wote ulionao utakuwa na kuongezeka, kwa sababu kuna baraka ambayo Mungu ameiweka hapo. Lazima ustawi na kuongezeka. Lazima. Lakini ukiona kuna minyororo imewekwa, hiyo ni minyororo imewekewa mipaka. Mtu huyu asiongezeke, asipige hatua. Kuna mtu anang'ang'ana aende bilioni 10. Sema amina. Sema amina. Wamemzuia asiende kule, aishie kwenye mamilioni. Vunja hiyo mpaka kwa jina la Yesu. Wewe unayeshika mamilioni, sema amen. Vunja sasa mpaka uende bilioni. Sema amina. Wewe unayeshika malaki, vunja malaki uende mamilioni. Wewe unayeshika maelfu kumi kumi, vunja uende malaki malaki. Kama kuna mtu anaelewa, mpigie Yesu makofi. Leo tunaivunja ile minyororo inayokuzuia wewe usifanikiwe katika jina la Yesu. Sema amen. Sema nakuja kwenye mikono yangu halisi. Sema nakataa. Shetani yuko hivi, sema ehe.
Methali 12:24 anasema hivi, mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Hem, rudia hayo maneno. Rudia tena, mkono wa mwenye bidii, bali, mwambie mwenzako wewe ni mvivu, utalipa kodi. Shetani apendi mvivu. Shetani anatafuta mkono wa mwenye bidii. Una bidii sana ya kazi, lakini unashika pesa zako, huoni faida. Haikai pesa. Mkono wa bidii, una bidii sana, kumbe shetani kaumiliki, unatawala gizani. Mkono wako upo ndani ya nyumba ya mgeni, unafanya kazi ndani ya nyumba ya mgeni, unatakiwa wewe utawale. Shetani anatafuta mvivu. Mvivu wa nini? Anatafuta mkono wenye bidii wa kazi. Anajua mkono wenye bidii wa kazi utaleta mazao, utaleta matunda, utaleta uchumi. Kuna kitu, kuna nyota ya baraka kwenye mikono, kuna nyota ya ustawi kwenye mikono. Sema amina. Kwa hiyo kuna roho ya kufanikisha kwenye mikono. Kwa hiyo shetani anasoma huu mkono huu una kampuni, huu mkono je ni wa utajiri? Kuna mikono ya watu wengine ipo kwenye viwanda vya watu vinapika chapati. Sema amina. Kuna kiwanda kimoja cha chef fulani yuko hapa, sema amina. Kubwa sana, kinatengeneza mandazi pale. Mwambie mwenzako leo ninaitoa kule kutengeneza juisi. Inainua kampuni za watu. Iite mikono yako kutoka kwenye kiwanda chao. Sema natoka. Natoa mikono yako kwenye maduka ya wachawi wanaoitumia. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Mungu anataka mkono wako utawale. Unafanya bidii, je, umetawala? Umetawala? Umetawala mafanikio? Tawala, tawala. Tawala, tawala. Sema natawala na Yesu Kristo. Tawala, tawala. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Pokea nguvu ya kutawala. Anasema mkono wa mwenye bidii utafanyaje? Utatawala. Mungu anataka tutawale mafanikio. Mungu anataka tutawale mema, tutawale ustawi, tumnyang'anye shetani. Tuna bidii sana ya kazi, lakini hatuoni tunachokipata. Kumbe kuna adui anakula mafanikio yako, anakula uchumi wako, anakula mafanikio yako. Biblia inasema wakulao wataliwa. Ninatangaza leo waliwe kwa jina la Yesu. Wanaokula matunda yako waliwe, wanaokula mafanikio yako waliwe, wanaokula ushindi wako waliwe, wanaokula ustawi wako waliwe, waliwe kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, shetani anaweza kuweka kambale kwenye viganja vyako. Amesema kambale. Kazi ya kambale ni kutelezesha uchumi. Unatembea lakini una kambale. Kambale ukimshika kwenye maji si anateleza. Unashika pesa zinafanyaje? Zinateleza. Unashika pesa zinateleza. Kumbe kuna kambale imewekwa kwenye mikono yako kutelezesha fedha. Unashika mamilioni, hamna ulichofanyia. Unashika malaki, hamna ulichofanyia. Inateleza. Kuna kambale kwenye mikono yako inatelezesha. Halo? Lakini anaweza kuweka miba kwenye mikono yako kwa ajili ya kutoboa mifuko yako. Unaweka inapitiliza. Ikiwa inapitiliza kuna mtu anakinga. Sijui unanielewa vizuri. Nanyofoa miba ya kichawi. Nanyofoa sindano za kichawi. Namchomoa kambale wa kipepo, kambale wa kishetani kwenye mikono yako. Ang'oke kwa jina la Yesu. Mikono yako ikombolewe kwa jina la Yesu. Uchafu alioupanda shetani kwenye mikono yako uondoke. Hata wewe ni shahidi. Mikono yako ikiwasha unasema nitapokea hela. Nitapokea hela. Ukishapokea hela unafurahi. Yale ni maroho ya machezo yapo kwenye mikono yako. Yameona kuna hela inakuja. Kaeni vizuri. Akiipokea tu piga. Piga akili, piga ufahamu, akose cha kufanyia kazi. Unashangaa ile hela mikono ikicheza, ukiipata tu ufanyie chochote cha maana. Ni maroho ya machezo ya kishetani yamekaa kwenye mikono yako kwa lengo la kukufanya wewe kupoteza chuma ulete. Wengine mmepewa mapete kwenye mikono yenu, mmevalishwa mapete, huyaoni, lakini kwenye ulimwengu wa roho yapo hayo maroho yamejaa mapete ya Freemason. Bwana asifiwe sana. Mapete ya kichawi. Pigie Yesu makofi ya ushindi. Mapete ya samani umewekewa kwenye mikono ya dhahabu, Lengo kupiga chochote cha thamani kinachokuja kwenye mikono yako. Sema navua pete za Freemason. Navua pete zote za mashetani, za kichawi, maagano ya pete kwenye mikono yangu ninayavunja leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Bwana, nimekuanzia kukuonesha usafi wa mikono, ukiwa vizuri kwenye kumtolea Mungu zaka, sema amina. Kuitunza mikono yako na mambo ya rushwa, mambo ya unajisi, sema amina. Mambo ya uzinzi, amen. Kwa nini mikono inachafuka kwenye uzinzi? Kwa sababu mikono ndio inatumika, sema amina. Unavua nguo, sema amen. Kwa nini? Kwa mikono yako. Unanielewa vizuri? Shetani anaiba mkono, anaumiliki. Kuna janamu jingine limetumwa tu lije liibe mkono wako mwanamke. Sijui unanielewa? Limeona nyota yako ya mafanikio kwenye mkono, linakuja tu, likisha kuonja tu tayari linaondoka na mafanikio yako yote. Watu maarufu ndio huwa wanafanya mambo yake. Ukiona tu una nyota ya umaarufu umeondoka nayo. Na kutangazia kwa jina la Yesu. Na kutangazia kwa jina la Yesu. Katika mapito uliyopita yoyote, kama kuna mwanamume wa kipepo alitumwa kwenye maisha yako, kuna mwanamume mchawi alitumwa kwenye maisha yako, ili aondoke na nyota yako kwenye mikono, lazima afe kwa jina la Yesu. Kama hata kufa basi afilisiwe katika jina la Yesu, ili vitu vyako virudi tena uvipate. Simama, sema napokea. Haleluya. Kama una usingizi nawa maji pale, sema amina. Ni dawa ya macho. Amen. Naomba ukae kwa miguu yako. Bwana asifiwe sana. Tuenda sawa sawa. Sema mimi ni mtawala. Sema tena mimi ni mtawala. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaona shetani anaiwekea vitu hivyo mikono yako kwa ajili ya kutoboa mafanikio. Mikono kwenye ulimwengu unaweza kuona kabisa mtu ana mikono lakini imegeuzwa. Imefanyaje? Unapokelea wapi? Hebu njoo mtumishi wa Mungu. Nipe hiyo. Njoo na hiyo nani kitabu chako. Sasa hii kitabu ndio tuseme dhahabu. Sema amina. Nipe hapa. Nipe hapa kwenye mkono. Niweke hapa. Sema amina. Ukishika inakaa hapa. Nikiweka hivi inafanyaje? Inabebwa na mtu. Yuko mtu ambaye amesimama mbele ya uso wako kwa ajili ya kumiliki mikono yako. Mikono yako unatembea, wengine mmekatwa mikono kwenye ulimwengu wa roho. Imekatwa. Unamwona yule kilema anasukumwa. Nani anampokelea hela? Kuna mtu. Ndivyo na wewe kuna mtu katumwa. Sema amina. Anachukua kupitia mikono yako. Anakula kupitia mikono yako. Anajenga kupitia mikono yako. Anastawi kupitia mikono yako. Leo apigwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unyang'anye mikono yako ya tenda kubwa kubwa. Mikono ya tenda kubwa kubwa. Kama unafuga, tenda kubwa kubwa za ufugaji. Tenda kubwa kubwa za ufugaji. Na kutamkia wewe unayefuga kwa jina la Yesu. Na kutamkia banda lako la kuku nalipanua kwa jina la Yesu. Hema yako iongezeke ya ufugaji. Urefu wa kamba yako ongezeke katika jina la Yesu. Ninamporomosha anayetumia mkono wako, anayekula faida yako, asiachie kwa jina la Yesu. Lazima utawale. Lazima umiliki. Amen. Lazima nitawale, lazima nimiliki. Tunakupa maarifa haya uyafanyie kazi. Neno la Mungu ni maarifa. Maandiko yanasema apendaye mafundisho hupenda maarifa. Ni Methali 12:1. Sema amina. Kila apendaye mafundisho hupenda nini? Maarifa. Bali anayechukia kulaumiwa ni kama mnyama. Sasa sijui mnyama gani? Fisi. Sema amina. Ni fisi, tuseme fisi. Ndio linyama libaya kabisa hilo, hata kuliwa liliwi. Sema amina. Anayechukia kulaumiwa ni kama mnyama fisi. Sema amen. Ukipenda mafundisho, mafundisho yanakupa maarifa. Ukikosa maarifa unaangamia. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, na mimi nimekukataa. Maarifa ni ujuzi wa kiroho. Maarifa ni ujuzi wa kiroho. Na sisi tunayapokea maarifa ya neno la Mungu.
Pokea maarifa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea maarifa kwa jina la Yesu. Kuna maarifa ya nuruni na kuna maarifa ya gizani. Hata Yesu anasema wana wa giza wana busara kuliko wana wa nuruni. Mungu anataka uyapate maarifa yake. Kupitia maarifa utastawi. Sema maarifa. Maarifa ndio kama haya. Sema amen. Mtu anafunga siku 7 kavu. Sema amina. Hali hanywi chochote. Baadaye ukinywa jua hayo ni maarifa. Sema amina. Baadaye anaanza sema amina. Anaanza kuteseka tumbo. Sema amina. Kakosa nini? Unatakiwa ukifunga kavu siku 7 kunywa maji. Kunywa nini? Kunywa nini? Ukifunga mfungo mrefu zaidi hapo kunywa maji. Haya ndio maarifa. Ukutana na Pastor Amos mwenye maarifa atakwambia, mwanangu, una siku 5 kavu za kufunga, kunywa maji. Sema amen. Kunywa nini? Ila siku 3 unaweza kufunga kavu. Sema amina. Lakini kuendelea kunywa nini? Ni maarifa. Ukisema haya maji na geuza kuwa Roho Mtakatifu, kimiminika. Pigia Yesu makofi. Kunywa kitu cha kumiminika ndani mwako. Hayo ndio maarifa. Unaweza kuangamizwa ukosa nini? Lakini huyo huyo amefunga siku 7 kavu, kwenye kufungulia ndio anakufa. Anakula kiporo. Anakula nini? Wanakufaka kwenye kufungulia. Umefunga kavu, unaanza kupakamia manyama. Nyama inakukaba kwenye koo, unaanza kukoroma. Kuna utumbo umesinyaa ndani. Ponda ponda viazi mviringo, sema amina. Kuna watu wenye maarifa, ukija kwa Bishop Amos atakupa maarifa. Sema amina. Ili ujue namna ya kufungulia. Sio tu nakupokea, nipe wali maharage. Ndugu yangu, utaisha wali maharage na nazi, afu umefunga siku 3 kavu, unafungulia, utakwama kwenye utumbo. Kunywa uji taratibu kama vile mtoto mdogo. Kuna mtu ananielewa hapa? Pokea hiyo hekima kwa jina la Yesu. Pokea hiyo nguvu katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, anasema kwenye kitabu kile cha Warumi 10:2, anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Unaweza kuwa una juhudi sana ya kuomba, kwa kosa maarifa ukaangamia. Halo? Una juhudi sana ya kufunga, kwa kosa maarifa ukafanyaje? Ukaangamia. Pokea maarifa usiangamie. Pokea maarifa usiangamie. Pokea maarifa usiangamie kwa jina la Yesu. Mungu anamtafuta mtu mwenye maarifa, na maarifa tunayapata kwa njia ya mafundisho. Bwana asifiwe. Ukisoma na kitabu kile cha Matendo ya Mitume 7 na ule mstari wa 23, sema amen. Utaona maandiko yanasema Musa akafundishwa hekima yote wa Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Manake uchawi upo kwenye maneno na matendo. Manake Musa alikuwa na maarifa ya Kimisri, alikuwa na maarifa ya uchawi, alikuwa ni profesa. Sema profesa. Halo? Alikuwa ni nini? Alikuwa anaandaliwa kuwa Farao. Utaandaliwa kuwa Farao afu hujalimwa chale. Lazima alimwe chale. Sema amina. Lazima afundishwe huwa wanapaje na ungo. Sema amina. Akawa hodari wa maneno na. Kwa nini Mungu alimtokea kwa kijiti kinawaka moto? Alikuwa anajua Musa ni gwiji kwa mambo hayo. Ngoja niende na kitu ambacho hajawahi kukiona kwa Farao. Sema amen. Ndipo Mungu akamtokea na kijiti kinachowaka moto lakini hakiteketei. Akasema, huu uchawi nimekaa kwa Farao sijawahi kuuona. Maarifa haya nimekaa kwa Farao pamoja na uhodari wangu wa maneno na matendo sijawahi kuyaona. Lakini nitageuka niyaone maono haya. Nitageuka nione uchawi huu wa rohoni. Pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Akasema nitasogea niyaone maono haya. Aliposogea akaambiwa, hapo unapokanyaga ni nchi takatifu. Vua viatu vyako. Maana yake vua chale zako, vua mila zako za kwa Farao, vua vinyago vyako, vua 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 ilizi zako Musa, vua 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 vua. Haleluya! Akaanza kuyavua yale yote, akamwambia tupa chini fimbo, ikawa nyoka. Anasema hata hii nilikuwa sijaiona kwa Farao. Pigie Yesu makofi ya ushindi. Yaani ay. Kumbe kwa habari ya uchawi, Mungu wetu ni mchawi zaidi yao. Mungu wetu ni mchawi zaidi yao. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Ninaagiza fimbo ya Musa iwameze wachawi wa maisha yako.
Iwameze wachawi wa maisha yao katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu alimjaza mambo makubwa kama vile ya kichawi kichawi. Sema amina. Kwa sababu alikuwa ametokea kwenye ikulu ya uchawi, na yeye akabidi ampe nguvu kubwa. Alafu anaenda vile vile kwa mauzauza. Sema amina. Mwambie Mungu wetu ni wa mauzauza, hatakushangaza. Sema amina. Ukipaa na yeye anapaa. Ukipaa na yeye anafanyaje? Sema amina. Mungu akipaa na sisi tunapaa. Wachawi mkipaa na sisi tunapaa. Roho Mtakatifu, yani ukiwa unaomba hapa, Roho Mtakatifu anakunyanyua katika, unapaa. Unaenda kijijini kwenu, unachoma vihenge, unachoma madhabahu, unashangaa tu unaomba rima mama, unashangaa umechukuliwa. Hapa hapa unapaishwa mpaka kijijini, unachoma vihenge vya kijijini. Kama kuna mama mchawi jirani yenu kule, unamchoma pale pale, umepaishwa. Wanaopaa panao kwa jina la Yesu. Wanaopaa panao kwa jina la Yesu. Wanaopaa panao kwa jina la Yesu. Wanaokimbilia kuzimu washuke kule wafate. Sema amina. Isaya 38 mstari ule wa 10 mpaka 11 anasema, nitayashukia malango ya kuzimu, kwa maana nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. Huyu kanyimwa mabaki ya miaka yake na nini? Na kuzimu. Anabidi ayashukie afate miaka yake kule. Mwambie mwenzako, shukia malango ya kuzimu. Yaani mtu anapaa anafata miaka yake. Miaka yako kwenye mikono irudi. Miaka yako ya ustawi irudi. Malango ya kuzimu ya kuachie kwa jina la Yesu. Yabomoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna mtu ananielewa hapo? Pokea nguvu ya ustawi kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya kuongezeka kwa jina la Yesu. Sema navuka leo. Sema navuka leo. Methali 5:9-11. Naomba kwenye maombi haya, sema amina. Kuna nguvu utaipokea. Methali 5:9-11. Anasema, usije ukawapa wageni heshima yako na wakorofi miaka yako. Wageni, hebu sema wageni, wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni. Umeona? Nawe ukaziombolezea siku zako za mwisho, nyama yako na mwili wako utakapoangamia. Mstari Hosea, andika Hosea 7:9. Wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele na mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Yaani paka unaanza kuzeeka, sema amina. Hujanunua uwanja, unashangaa, natoka na mvi, hata uwanja sina. Sema huu. Haleluya. Sina uwanja na mvi. Una habari kama umefungwa? Una habari kama umefungwa? Tunatangaza mkesha na kwamba njoo kwenye mikesha utafunguliwa. Sema amina. Vitu vizuri utavipata kwenye mkesha katika jina la Yesu. Huna habari, kumbe kazi zako zimo ndani ya nyumba ya mgeni. Mikono yako unafanya kazi, kuna mtu unamkandia vile vitumbua, kuna mtu unamkandia zile chapati, kuna mtu unamkandia. Alo, ile hoteli yako iko ndani ya nyumba ya mgeni, naitoa kwa jina la Yesu. Mgeni ni adui aliyekuvamia, anataka uishiwe kila kitu, anataka ufilisike, anataka usistawi, anataka usiongezeke, anataka uzeeke hauna chochote. Unazeeka unashangaa na mvi zimeonekana, sijachumbiwa. Bwana asifiwe sana. Hauna habari. Leo nakutangazia habari njema za Yesu Kristo. Nakutangazia habari njema za Yesu Kristo. Mungu akuinue tena kwa jina la Yesu. Mikono yako istawi na kufunguliwa kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuongezeka. Mikono ya mtu iliyomilikiwa kwenye ulimwengu wa roho, sema ehe, ni mikono inayodondosha vitu vya thamani. Inadondosha vitu vya nini? Vya thamani. Ni mikono ambayo hiyo ni dalili ya mtu mikono yake imemilikiwa. Ukipewa simu, sema amina, ya thamani inaibiwa, inapotea, kambale huyo, sema amina. Unashangaa ni nini? Kumbe mikono yako imemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Unadondosha sana vitu vya thamani, unapoteza. Unapewa simu nzuri ya tachi, kesho kubwa imepasuka, sema amina, inakuwa imeachama. Sema amen. Unashangaa ni nini?
Kumbe mikono imemilikiwa kwenye ulimwengu wa roho, inatakiwa ifunguliwe kwa jina la Yesu. Unapoteza vitambaa sana, kila kitambaa ukiniona unakipoteza, sema amina. Ni dalili kwamba mikono yako imemilikiwa. Maana yake mtu ameshika connection kitambaa chako kuvuta mafanikio yako kupitia kile kitambaa. Mwambie mwenzako unapoteza sana kitambaa. Kama unapoteza sana kitambaa, jua kitambaa kinapeperusha mafanikio yako. Kitambaa sio inapepea eh? Inafanyaje? Kazi inapeperusha vitambaa, inapeperusha mafanikio yako. Inakaa kwenye viganja kupeperusha mafanikio yako. Halo, chochote alichokifanya shetani kwenye mikono yako leo lazima mikono yako ifunguliwe. Shetani akikata vidole ama akata gole gumba, hauwezi ukafanikiwa, huwezi ukashika. Dole limekatwa, dole gumba limekatwa, vidole vimekatwa. Ni mkoma kwenye ulimwengu wa roho. Na kutamkia mikono yako inyoke, mikono yako inyoke, mikono yako iwe hai. Sema amen. Nasema tena, mikono yako iwe hai. Kuna mama hapa, wamama mpo hai, mikono yenu istawi, mikono yenu istawi. Shetani anaweza kaiba mkono wa mume wako, sema amina, wa ndoa, akamwekea fimbo kwenye mikono ili awe na kuchapa fimbo. Unapigwa, kumbe mume wako akawekewa fimbo kwenye mikono, nang'oa fimbo ya ngumi. Yaani mtu anapigwa ngumi kwenye ndoa, sema amina, anatandikwa kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu shetani amemwekea fimbo kwa ajili ya kumchapa mke wake. Chapa chapa ovyo, piga piga ovyo. Unakuja kanisani, mbona umevimba mwanangu? Nilianguka na ndoo ya maji, kumbe ulipigwa. Ulipigwa ngumi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni nani huyo? Shetani kamiliki mikono yako. Halo, Mungu aifungue mikono yako katika jina la Yesu. Mungu aifungue mikono yako katika jina la Yesu. Mungu aifungue mikono ya mume wako katika jina la Yesu. Ianze kuingiza mafanikio. Bwana asifiwe. Nakuja, sema njoo. Mpo wahubiri? Sema tupo. Mikono ya baraka ya miujiza ipo kwenye nini? Kuna manabii wanaenda kwa Lucifer kushuka kule. Sema amina. Wanatafuta mikono yenye upako. Mikono yenye nini? Yenye upako. Wanatafuta, wanaangalia mkono. Sema amina. Mkono wa mpoki unatoa pepo. Sema amina. Leta mkono wako hapa. Anakuja na kusalimia tu hivi. Anaondoka nao. Haleluya. Ukisikia moyoni kukosa amani, usimpe mtu mkono. Ukikosa amani usimpe mtu mkono. Kataa. Bwana asifiwe sana. Iwekee ulinzi mkono wako, iwekee moto, ibebeshe moto, kusema na mtu aungue. Kuna mtu anasikia sitaki kumpa huyu mkono. Ndio maana corona ilivyoingia tukasalimiana hivi. Tano, sema amina. Au juu kwa juu. Pigia Yesu makofi. Wachawi walilia sana. Mikono inaibiwa kwa kusalimiana. Mtu anakusalimia anaondoka na mkono wako. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume. Nikupe andiko hilo. Upo tayari kwa Matendo ya Mitume? Mungu anaenda kukufungua kwa jina la Yesu. Tumekuja kwenye mkesha. Tupate baraka za mkesha, si ndio eh? Ili Mungu akuweke huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina, kanisa la Bwana. Matendo ya Mitume na ule mstari, Matendo ya Mitume 19. Haleluya. Matendo ya Mitume 19 nafikiri 20. Hebu soma hapo tuone anasemaje. 20:19 kama sio 20:19, 19:20. Soma hapo. Hebu anza 20:19.
Ndio.
Basi amani hizo
Sio hapo. Soma 20 10. Hiyo ni ngapi? 20:19 anasemaje?
mkimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyotupata kwa nia na
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume 5:12. Ndio. Ehe.
Na kwa mikono ya mitume kukafanyika ishara na maajabu mengi katika watu.
Ndio. Katika watu.
Nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Kreta.
Amen. Haleluya. Naomba ukae. Matendo ya Mitume 19:11 anasema Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza kupita kawaida. Yeye amesema Mungu akafanya miujiza kwa mikono ya Paulo, miujiza ya kupita nini? Kawaida. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Kumbe mikono inaweza kabeba miujiza. Ukigusa biashara ipokee muujiza. Ukigusa kazi ipokee muujiza. Ukigusa chochote kipokee muujiza. Sasa wako manabii wa uongo, mitume wa uongo wanaoshuka kwa shetani, anatafuta mikono yenye miujiza, ni ya watu ambao ni wewe. Inakuja inaibiwa, inaenda kutumika kwenye mahekalu ya shetani. Sema mahekalu ya shetani. Nyang'anya mikono yako ya miujiza. Mikono imebebeshwa miujiza kiasi kwamba ukiwekea mwanao mkono, sema amina, anapokea muujiza. Naamuru mikono yako ipokee muujiza. Ninaamuru utakachoshika muujiza utokee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akatenda miujiza kupita kawaida kupitia mikono ya nani? Ya Paulo. Na anasema tuweka mikono juu ya wagonjwa nao utapata nini? Sema amen. Tunaweka mikono wapati afya. Kwa nini? Muulize mwenzako kwa nini? Mkono umeibiwa. Leo roho ya uponyaji kwenye mikono yako irudi. Mkono wako wa uponyaji urudi. Utakapoweka mkono ipone kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna mtu anaelewa hapo? Chochote ambacho adui kakifanya kwenye biashara yako, na kutamkia uponyaji, na kutamkia uponyaji, na kutamkia uponyaji. Waombaji, nyang'anyeni mikono yenu kwa manabii wa uongo kabisa. Mimi nawaambia kuna watu wanateremka kule, sema amina. Alafu shetani anakuja kuiba mikono ya watu wenye vipawa kanisani. Lazima tumnyang'anye. Anasema mtashika nyoka. Tutashika nini? Unafikiri ni nyoka gani kumshika? Nyoka kabisa kwa kimacho hivi umshike. Hiyo roho ya kwenye mikono ipo ya kushika nyoka hapa, unayo? Pigia Yesu makofi. Yaani ukimwona nyoka anapita hapo unakimbia, we shika kichwa hapo unamnyanyua juu. Alafu unawakimbiza hapo anakimbia. Wewe umemshika hivi. Sema amina. Lakini leo hiyo haipo. Sema amina. Hiyo mamlaka haipo. Pokea hiyo nguvu. Alipokuwa anasema tutashika nyoka, ni nyoka kabisa. Bishop Amos wakati mwingine anasemaga mimi nikimwona nyoka namkanyaga kwa miguu. Sio kumponda kwa je, kwa miguu. Wewe si unashika fimbo. Maana ana mamlaka kukanyaga nyoka. Lile neno litimie, unamkanyaga kwenye kichwa, unaenda kwenye kichwa unamrukia. Unamsaga saga hivi. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Hayo ni mamlaka. Hiyo ni nguvu. Nguvu yako irudi ya mikononi kwa jina la Yesu. Mamlaka yako irudi kwa jina la Yesu. Uwezo wako urudi kwa jina la Yesu. Na Paulo anatuonyesha jinsi alivyomshika yule nyoka mkali. Alimshika tap, akamtupa kwenye moto. Pop. Wakashangaa labda atadondoka, lakini hakudondoka. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Nyoka wa mateso, nyoka wa biashara, nyoka wa uchumi, kila nyoka aliyemeza cha kwako leo tunamkamata kwenye ulimwengu wa roho, tunamponda kichwa chake. Inua mguu, sema ponda. Pigia Yesu makofi ya ushindi.
Kuna mtu anavuka leo kwa jina la Yesu. Kuna mtu anavuka leo kwa jina la Yesu. Mungu afanye muujiza kwenye maisha yako. Mungu akuinue kwa jina la Yesu. Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu. Haleluya. Lazima tustawi. Lazima tufanikiwe. Hii mikono huwa inafundisha. Inafanyaje? Inafundisha. Inaweza kufundisha hasara ama faida. Ukisoma kitabu cha Zaburi 45, wewe unaandika andika 45 na ule mstari wa 4, sema amen. Anzia hapo, sema amina. 45. 45 3 mpaka 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona maandiko yanasema katika fahari yako uongezeke. Ufanyaje? Na mkono wako utakufundisha mambo ya kutisha. Hebu tusomee kwa sauti kubwa uliyepata. Tusomee kwa sauti kubwa uliyepata. Na kuonesha kwamba mkono huo unafundisha. Ukiona mkono wako unakufundisha hasara, jua umemilikiwa. Ukianza kufundisha faida, jua roho ya baraka ipo kwenye mikono yako. Nami nakuombea leo hiyo roho itulie kwenye mikono yako katika jina la Yesu. Uanze kuyaona mema. Uanze kuziona baraka. Tusomee hapo mtu wa Mungu.
Zaburi 45 mstari wa 3 hadi wa 4.
Ndio.
Nami nitasoma kwa jina la Yesu Kristo na lugha ya Ukimbie upanga wako pajani, wewe uliye hodari, utukufu ni wako na fahari ni yako.
Amen. Ndio.
Katika fahari yako ustawi, uendelee kwa ajili ya kweli na upole na haki, na mkono wako wa kuume utakufundisha mambo ya
Ehe. Tuendelee. Ndio. Yes. Utakufundisha mambo ya kutisha. Pokea mambo ya kutisha. Mkono ukikufundisha faida, faida ya kutisha, baraka za kutisha, mafanikio ya kutisha. Mkono wako kufundishe mafanikio ya kutisha. Mkono wako kufundishe mema ya kutisha. Mkono wako kufundisha ustawi wa kutisha. Utishe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mali zako ziongezeke, katika fahari yako uongezeke kwa jina la Yesu. Ongezeka. Kuna mtu ataka ongezeke hapa? Na kutamkia uongezeke kwa jina la Yesu. Katika fahari yako uongezeke. Katika fahari yako uongezeke. Pokea neema ya kuongezeka. Mpe Yesu makofi ya ushindi. Sema amen. Kumbe mikono inafundisha. Mungu akufundishe. Nataka tukaombe na wewe sasa. Uko tayari kwa maombi? Uko tayari kwa maombi? Nimekuonesha haya mambo ndio yanayotendeka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Huzuni na kuugua vitakimbia kwako. Na kuugua vitakimbia kwako. Isaya 51 mstari ule wa 11 anasema waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba kwa furaha. Huzuni na kuugua vitakimbia leo. Chochote kwenye mikono yako kinachokufanya uugue kikimbie, kitoroke. Naomba usimame kwa miguu yako sasa. Naomba usimame kwa miguu yako sasa. Simame kwa miguu yako sasa. Sema amina. Tunataka tukaombee mikono yako. Sema amina. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, niko mbele zako muda huu na saa hii, kwa jina la Yesu, chochote ambacho shetani amekiweka kwenye mikono yangu, mikono yangu ninaitakasa, ninaisafisha kwa damu ya Yesu, ninaiweka wakfu kwa damu ya Yesu. Uchafu wowote uondoke kwenye mikono yangu, kila roho iliyotulia kwenye mikono yangu ili nisiongezeke, ili nisifanikiwe, kwa jina la Yesu, hizo roho, maroho yote ya chuma ulete, maroho yote ya kupoteza, nang'oa miba, nang'oa kambale, nang'oa misumari kwenye viganja vyangu, ninaondosha kila maroho, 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 kama navyopikicha, pikicha mikono yako, kama navyopikicha mikono yangu, moto wake uteketeze kambale zote, moto wake uteketeze misumari yote, moto Wake uteketeze maroho yote ya machezo yateketee kwa jina la Yesu Kristo. Linaikomboa hii mikono kwenye ulimwengu wa roho, adui aliyemiliki mikono katika jina la Yesu linaikomboa kwa jina la Yesu. Linaikomboa hii mikono kwa damu ya mwana-kondoo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Anavyofikisha mikono yake, moto wake kwenye viganja, moto wake kwenye viganja, uteketeze uchawi, uteketeze uganga, uteketeze kila mazindiko yaliyopandwa kwenye mikono. Ile roho iliyotulia kwenye mikono imwachie, ile roho ya kupoteza imwachie, ile roho ya kupoteza imwachie. Ninaamuru kwa jina la Yesu, mikono yake ikombolewe sasa, mikono yake ifunguliwe sasa, mikono yake iwekwe huru sasa, mikono yake ikombolewe sasa katika jina la Yesu Kristo. Mikono yake ifunguliwe katika jina la Yesu. Nang'oa samaki, nang'oa vitambaa, nang'oa maroho yote kwa jina la Yesu Kristo. Ninaikomboa hiyo mikono, nakata minyororo, nakata kamba kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapozo kwenye mikono, mkono wa maiti, mkono wa watu waliokufa, ninaung'oa kwa jina la Yesu. Ninarejesha nyota yake kwenye mikono kwa jina la Yesu. Mikono yake ikombolewe, mikono yake ya ndoa irudi, mikono yake ya biashara irudi, mikono yake ya kampuni irudi, mikono yake ya ndoa irudi, mikono yake ya kazi irudi, mikono yake ya uchumi irudi. Ninairejesha kwa jina la Yesu. Rejesha, rejesha mikono yako, nyang'anya, nyang'anya mikono yako katika jina la Yesu. Anza kunyang'anya, anza kurudisha, rudisha mikono yako, rudisha mikono yako, rudisha mikono yako, rudisha vidole vyako, rudisha vidole vyako vilivyokamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Linang'oa miti, linang'oa misumari, linang'oa kwa jina la Yesu mapando yote kwenye viganja katika jina la Yesu. Chochote shetani alichokifanya kwenye mikono linaking'oa kwa jina la Yesu. Chochote shetani alichokishika mahala popote kwenye madhabahu zake kinachowakilisha gizani, leo mikono ikombolewe, mikono ikombolewe, mikono ikombolewe, mikono ikombolewe kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kama ninavyokimbia ndivyo matatizo yanikimbie, magonjwa yanikimbie, umasikini unikimbie, laana inikimbie, uharibifu unikimbie. Kama ninavyokimbia kwa kasi ndivyo matatizo yakimbie kwa kasi. Baba, kama anavyokimbia hivi, ninatabiri juu yake, mabaya yamkimbie, magonjwa yamkimbie, umaskini umkimbie, laana imkimbie, balaa zimkimbie, mikosi imkimbie, umaskini umkimbie, magonjwa yamkimbie, balaa zimkimbie, mateso yamkimbie, huzuni zimkimbie, magonjwa yamkimbie, umasikini umkimbie, mauti imkimbie katika jina la Yesu. Ninatangaza sasa, balaa zimkimbie, magonjwa yamkimbie, mateso yamkimbie katika jina la Yesu. Anavyokimbia kwa kasi, huzuni imkimbie, magonjwa yamkimbie, umaskini umkimbie, laana zimkimbie, mateso yamkimbie. Chochote kwenye maisha yake ambacho kimesimama kichomoke, kirudi kuzimu, kimkimbie kwa jina la Yesu. Kwenye mikono chuma ulete mkimbie, balaa imkimbie, uharibifu mkimbie, kimbia kwa jina la Yesu. Amen. Sema kwa jina la Yesu, kama navyokimbia ndivyo mema yanikimbilie kwa kasi yaje kwangu. Kama navyokimbia ndivyo wateja wanikimbilie. Huu ndio unabii na kutabiria. Kimbia katika jina la Yesu. Kama anavyokimbia kwake, kama anavyokimbia kwa kasi, biashara yake wateja waikimbilie, tenda zimkimbilie kwenye kampuni yake. Kama anavyokimbia wateja wamkimbilie kwa kasi. Kama anavyokimbia baraka zimkimbilie, viwanja vimkimbilie, majengo yamkimbilie, ndoa ya amani imkimbilie, furaha imkimbilie, upendo umkimbilie, ustawi umkimbilie. Kama anavyokimbia baraka zimkimbilie, ushindi umkimbilie, ustawi umkimbilie, mema yamkimbilie, baraka zimkimbilie, mafanikio yamkimbilie, mema yamkimbilie. Kama anavyokimbia ndivyo ushindi umkimbilie, ustawi umkimbilie, baraka zimkimbilie, mafanikio yamkimbilie, baraka zimkimbilie, ushindi umkimbilie, makampuni yamkimbilie. Unataka ukimbilie nini? Tamka hicho kitu unachotaka kikukimbilie. Unavyokimbia kinakufuata, kinakufuata, Kinakufuata na kukupata. Unapokimbia kinakufuata, kinakuijia popote ulipo, kinakuja kwa kasi. Unavyokimbia kwa kasi inakuja kwa kasi kama farasi aendaye kwa kasi. Unavyokimbia taratibu inakuja taratibu, lakini sasa imeachiliwa kwenye farasi wa moto. Majibu yako yanakuja kwa kasi. Unavyokimbia ndivyo kampuni ije, baraka zije kwa kasi, mafanikio yaje kwa kasi, ushindi uje kwa kasi, mema yaje kwa kasi, ustawi uje kwa kasi. Natangaza kwa jina la Yesu, hizo baraka zije kwa kasi, hayo mafanikio yaje kwa kasi, huo ustawi uje kwa kasi. Sema fire ya. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Tunaenda kufanya ya mwisho. Sema amen. Zoezi la pili, la tatu, naomba watendakazi mwende kule. Sema amina. Watendakazi wote wa huduma hii mwende kule. Sema amina. Na sisi wengine tunakimbia huku. Sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, kama ninavyokimbia ndivyo huduma ya Mosimu, maelfu ya watu wakimbilie hapa. Kama tunavyokimbia kwa kasi, ndivyo watu watoke mikoa mbalimbali, watoke mataifa mbalimbali, wakimbilie hapa, wakimbilie hapa. Anza kukimbia sasa. Kama tunavyokimbia ndivyo maelfu ya watu wakimbilie eneo hili ambalo tumeliweka saa hii kwa jina la Yesu. Kama tunavyokimbia kwa kasi namna hii, ndivyo baraka zije, watu waumini wakimbilie kwa kasi mahali hapa. Kama tunavyokimbia kwa kasi, ndivyo tunaamuru kwa jina la Yesu waikimbilie hii huduma, wakimbilie kwa kasi kutoka mikoani, kutoka South Africa, kutoka Marekani, kutoka Japani, kutoka China, kutoka Korea, kutoka nchi mbalimbali, mataifa wakimbilie hapa. Kama tunavyokimbia hapa, ndivyo maelfu ya watu waikimbilie huduma hii, waikimbie huduma hii, wakimbilie mashariki, wakimbie kusini, waje kwa kasi. Wanavyokimbia waumini hawa, ndivyo malaika wa Bwana amuru, amuru, amuru watu waanze kuikimbilia hii huduma, waanze kuikimbilia hii huduma, waanze kupona. Kila anayekimbilia hapa, uwe mji wa makimbilio. Anayekimbilia hapa apone kimiujiza, apone kwa maajabu, apone kwa miujiza. Habari zienee duniani kote, habari zienee nchi mbalimbali. Watu wapakimbilie hapa kwenye mnara huu wa maombi, watu wapakimbilie hapa. Ninatangaza kwa jina la Yesu, tunavyokimbia kwa kasi ndivyo maelfu ya watu wakimbie kwa kasi hapa, waje kwa kasi hapa, kwa maana imeandikwa, atayamuru baraka na kukupata. Ninaamuru sasa hiyo baraka ya watu wakimbilie hapa, kutoka mashariki, kutoka kusini, kutoka magharibi. Ninaamuru waanze kukimbilia, waanze kukimbilia. Hivyo viti tulivyovinunua visitoshe hapa, viongezeke na kuongezeka. Wakimbilie hapa, wakimbilie hapa, wakimbilie hapa, kutoka wilayani, kutoka vijijini, kutoka mikoani, kutoka mataifa mbalimbali. Kama tunavyokimbia washirika, ndivyo maelfu ya watu wakimbilie hapa kuja kumtaka Bwana, na Bwana atatue matatizo yao kupitia mtumishi wake. Amen. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Ongeza makofi ya ushindi. Piga makofi ya ushindi. Sema imekuwa. Sema maelfu ya watu kutoka Korea watakimbilia hapa, kutoka Japan watakimbilia hapa, kutoka Afrika yote watakimbilia hapa. Wangapi wanaamini imekuwa? Wangapi wanaamini imekuwa? Mwambie mwenzako pole, umefanya mchakachaka kwa ajili ya Bwana. Sema amina. Huo ni unabii, unabii wenye matendo, unabii wenye matendo. Ulivyokuwa unakimbia kule, kuna mtu moyo unawaka, nenda Mosimu, nenda Mosimu, nenda Mosimu, watakuja kimuujiza, utashangaa. Mataifa wanakuja hapa. Sema amen. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi ya ushindi. Jambo jingine ambalo Mungu ananiambia, sema amen. Bwana asifiwe sana. Sio la kukimbia tena. Naona umeshachoka. Sema amina. Haleluya. Umeinuliwa tayari. Baraka zitakukimbilia. Mafanikio yatakukimbilia. Ustawi utakukimbilia. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Uko tayari tukamalizie?
Sema amen. Haleluya. Roho wa Mungu ananiambia amen. Uko tayari? Sema amen. Mungu ananiambia kwamba Mungu ameweka mkono wa baraka kwa pasta wako, kwa baba yako. Bwana asifiwe sana. Wa maongezeko. Huo upako upo kwenye mikono yake. Bwana asifiwe sana. Chochote ulichonacho, amina. Chochote tu. Amen. Utashika mkononi, utakuja umshike tu mkono, sema amen. Alafu ule upako wa madhidisho. Hakuna adui atakaye kula hela yako. Hakuna adui atakaye kula hela yako. Hakuna chuma ulete atakayeiba hela yako. Hiyo mikono amekwambia kule amepanda mbegu na anavuna. Sema amina. Hiyo mikono ina upako sio kwa kawaida. Imeshika vitu vingi vya thamani. Sema amen. Sasa huo upako Mungu anasema amina, uko tayari? Unakuja tu unamshika chochote ulicho nacho, sema amina. Ingia kwenye mfuko wako, chochote ulicho nacho. Mshike tu mkono, afu yeye atatamka uzidishwe, uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi. Maneno tu hayo pastor anasema tu, uzidishwe, uwe mwaminifu kutoa mafungu ya kumi. Basi hivyo tu. Sema amen. Uzidishwe, uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi. Kuna watu waenda kuzidishwa kwenye uchumi wao, na hakuna chuma ulete itakao kula hela zako. Kuanzia leo, pesa yako popote ilipotawanywa itarudi. Hebu shika hiyo fedha, simama kwa miguu yako, sema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, fedha yangu hii iwe sumaku, iwe sumaku, iwe sumaku kwenye ulimwengu wa roho. Ninapomshikisha pasta wangu, pesa zangu zote zilipotawanywa zirudi, zitoke kwa wachawi, zitoke kwa waganga, zitoke kwenye chuma ulete, zinifate na niongezeke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Baba yetu, njoo mbele hapa. Takuja tu mtoto wako anakushika, unatamka neno, uzidishwe, uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi. Huyo mwanao ataanza kushika pesa nyingi, awe mwaminifu. Amen. Neno moja tu la baraka. Huo mkono, sema amina. Huo mkono umejenga msingi tayari hapa. Uzidishwe wewe mwaminifu kutoa fungu la kumi. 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 Uzidishwe wewe mwaminifu kutoa fungu la kumi.
Uzidishwe uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi. Uzidishwe uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi. Uzidishwe na Bwana uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi. Uzidishwe na Bwana uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi. Uzidishwe na Bwana uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi. Uzidishwe na Bwana uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi. Uzidishwe na Bwana uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi.
Hata wewe ambaye huna sadaka, njoo mshike basi, njoo mshike. Njoo mshike hata wewe ambaye huna sadaka. Pokea hiyo nguvu. Njoo mshike pastor mkono. Hiyo neema uipokee. Amen. Yes.
Amen. Amen.
Yes. Amen. Imekuwa kwako. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Na mimi naishia hapa. Sema amen. Na mimi naishia hapa. Baba yetu Tayari nimkaribishe aendelee. Mungu akubariki sana.
Naomba nishike hivi. Bwana asifiwe. Usiondoke. Bwana asifiwe. Mkono wa kushoto wa kulia? Wa kulia. Mbona mmenikasirikia?
Haleluya. Uzidishwe. Uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi baba.
Haleluya. Kila ambaye umekesha, yule Mungu uliyemfuata hapa,
Amen.
umefanya tendo la imani
La kuzidisha.
la kukimbia ili baraka zikukimbilie.
Moja.
Tendo hilo litokee kwa maisha yako.
Amen.
Tendo lingine la imani, umeleta sadaka kwa mikono ya mtumishi wa Mungu, ambaye na mimi nimembariki mtumishi wa Mungu.
Amen.
Mungu akuinulie watu
Amen.
watakaonyosha mikono yao na kukupatia kwa jina la Yesu. Nisikie mtu anasema amen. Sasa hivi ni saa 11. Ninasikitika nimekula muda mwingi na nimempa mgeni muda mchache, lakini nafikiri limetokea hili ili lije hili ninalotaka kulisema. Nikuombe Pastor Moses, kama unaweza kutusaidia kutulisha kwenye ibada ya Jumatatu, lakini pia kama unaweza kukesha na sisi tena siku ya Ijumaa. Kama unanisupport useme amen. Sijui ratiba ya kanisani kwako. Mimi sijawahi kuja kanisani kwako, na siku ile nilikuja nikakutoroka. Nilienda kwa Pastor Moses Chanika, nilikuwa natakiwa kuhubiri hapo, lakini nikamtoroka mchungaji. Sio kwa ubaya, kwa uzuri. Ila nakuahidi hapa madhabahuni nitakuja kulipa hili deni, ila isiwe Jumapili, iwe Jumanne, Jumatatu, Jumatano, Alhamisi. Nataka kuja kulipa madeni haya. Mungu akikupendeza Jumatatu, inawezekana? Si upige makofi. Roho Mtakatifu akikuruhusu Ijumaa, hata ukiniambia nikufuate Chanika, takufuata kwa jina la Yesu. Ana vitu vingi nimependa. Ombi la kwanza ni lile tikisa mikono, mikono waambie waachie, nimependa hiyo.
Zidisha.
Na ile ya kukimbia.
Kambale.
Napenda sana vitu kama hivyo. Na mimi nimejifunza kitu. Nisikie mtu anasema amen. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu.
Mama tingisha.
Nafikiri uniombee siku ya Ijumaa, useme kabisa tunamfunga Pastor Amos, Pastor Moses atuongoze mwanzo mpaka mwisho. Leo hatutakuwa na maombi ya tuambie tukuombee kwa sababu ya muda. Sasa hivi ni saa 11. Labda kama kuna mtu unasema ilikuwa ni lazima niombewe na kanisa leo. Nina rafiki yangu anaitwa Rogers. Rogers. Ni mtoto wa rafiki yangu anaitwa Momanyi. Momanyi ni watu wa Kenya. Ni mtoto wake wa kumzaa. Nina sukuma maombi kumpeleka mbele za Bwana. Kama unaweza kusikiliza maombi nayoomba, kwenye maombi nilikuwa nimemtaja mtu anaitwa Rogers. Ni mtu wa Mungu, mtu mtakatifu wa Bwana. Nasukuma maombi haya yaende kwa Bwana. Kama kuna mtu labda uko hapo unasema ilikuwa lazima kanisa liniombee leo kwa sababu nina kitu cha umuhimu sana, nyosha mkono wako. Kimbia mbele, naamini hatatokea mwingine. Kama kuna maiki apewe maiki, hicho muhimu tu muombee hapo hapo tu. Si nisikie mtu anasema amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Janeti Aliko Mwanjati, nimeokoka na mpenda Yesu.
Haleluya. Janet Aliko Mwanjati. Aliko Dangote. Karibu.
Asante. Nimekuja, naomba kanisa mniombee. Kuna project nimeiandaa, nahitaji kwenda kuipresent kwa Wizara ya Utalii. Kwa hiyo nilikuwa naomba kanisa mniombee iweze.
Lini unaenda?
Kwa sasa nimepeleka COSOTA kwenda kusimamia mambo ya kimiliki. Kwa hiyo majibu yakishatoka, naamini majibu yatatoka vizuri, niweze kwenda kuipresent sehemu mbalimbali.
Muda gani? Unajua ratiba za nchi lakini?
Ndio.
Bunge linavunjwa lini? Tumemaliza siku chache bunge livunjwe, unajua?
Ni kweli.
Kwa hiyo utaipeleka mwaka huu ama mwakani?
Mwaka huu
Usiondoke kwanza jamani, dakika chache tu. Pole pole,
napeleka mwaka huu kwa sababu ile wizara ni mambo lazima yanaendelea hata kama bunge litavunjwa.
Bunge, hata kama bunge likivunjwa. Unajua bunge likivunjwa hakuna waziri.
Lakini waziri ni anawekwa tu pale, lakini lazima kuna mfumo bado wa uongozi unakuwepo.
Mfumo bado unakuwepo. Wizara bado inafanya kazi. Sawa sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli. Mimi ninachojua mwaka huu ni kampeni. Kwa hiyo kila mtu anakuwa yuko busy, huyo waziri anaenda kutafuta ubunge. Kila kitu kinasimama kwa sababu ni kampeni. Si ndio? Haimaanishi hospitali hawatibii, haimaanishi nchi haiendeshwi. Lakini mambo mengi wanaacha kwanza mpaka, lakini hiyo haifai, haisababishi wewe vitu vyako visiende. Sawa sawa. Hebu inua mikono kwa kina Mwanjati. Huyu anaitwa Janet Aliko Mwanjati, si ndio? Inua mikono muombe. Baba, katika jina la Yesu tunamwombea Janet Aliko Mwanjati, hiyo project yake ambaye anaitaka ifanikiwe kwa Wizara ya Utalii, Wizara ya Utalii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninaomba Bwana akaifanikishe, kusiwepo na vikwazo, kusiwepo na vita ya aina yeyote, kwa jina la Yesu. Nimelitaja jina la Janet Aliko Mwanjati patakatifu pa Bwana, kwa madhabahu ya Bwana, na yafungua mageti yasifungwe kwa ajili yako, na yaweka malango ya baraka yaliyo wazi mbele yako. Jina lako nalipandia kibali katika jina la Yesu Kristo. Utakapoipeleka hiyo project katika jina la Yesu, wizara husika kwa jina la Yesu Kristo waseme Janet Aliko Mwanjati ameandika andiko ambalo ameandika project ambayo ameandaa project ambayo sisi hatuna budi kuifanikisha. Baba, nambariki Janet Aliko Mwanjati katika jina la Yesu Kristo. Akawe baraka, iwe baraka, akawe baraka, iwe baraka, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Barikiwe. Barikiwe. Utapenya. Kuna kaupendeleo Mungu atakupa. Barikiwe. Kila utakalolisema imekuwa. Kuna kaupendeleo Mungu atampatia. Mlango ukifungwa kwa ajili ya Janet Aliko Mwanjati, mlango ufunguliwe. Haleluya. Sasa nataka kuhairisha mkesha. Kuna mwingine? Hali wala hanywi. Hali wala anaitwa nani? Tusimame kwa sababu huyu ni mjenzi wa ufalme. Hebu sema katika jina la Yesu, tunamwombea Agata Tembo na watoto wake, yule mtoto aliyelazwa, kwa jina la Yesu tunaomba neema ya uzima, baraka ya uzima, Hakuna mabaya yatakayompata mwanao kwa jina la Yesu. Kama kanisa tunazuia magonjwa kwa jina la Yesu. Ewe mtoto, mahali ulipolala, hali ya udhaifu, tunatia uzima kwenye mwili wako, uwe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amen. Kaa. Mumeo anaitwa nani? Gilbert. Simama tena kidogo. Hebu sema, Baba Mungu wa mbinguni, tunalitaja jina la Gilbert kwa damu ya Yesu. Gilbert, mahali popote ulipo, tunaingiza pumzi ya uhai, uzima kwenye mwili wako kwa jina la Yesu. Tunakuinua tena Gilbert, inuka, inuka kwa jina la Yesu. Yale maumivu ya kichwa yanayosababishwa na dalili za kuinuka kwako, tunayapoteza maumivu ya kichwa. Gilbert, tunakubariki kwa jina la Yesu. Amen. Naomba ukae. Kaa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nina tangazo tu, matangazo machache. Usikose mkesha wa Ijumaa. Usikose ibada ya Jumatatu. Usikose ibada ya Jumatano. Usikose ibada ya Ijumaa, Jumapili. Bwana Yesu apewe sifa. Nikuombe siku ya Jumapili, leta watu ni waombee. Jumapili inayokuja hii itakuwa kama Jumapili iliyopita. Itakuwa ni Jumapili ya maombi. Kwenye kanisa hili sisi msingi wetu ni kuomba. Bwana asifiwe. Na utaona nitafundisha vitu vinavyotumika kufunga watu. Nitakuwa naleta kimoja kimoja, alafu sio kufundisha, nitakuwa naleta kimoja tunaomba. Inawezekana ulienda kwenye nyumba ya mchawi ukaoga maji uliyoyakuta kwenye ndoo. Jumapili hii itavunja hivyo vifungo. Utaona kwenye Biblia mtu anaitwa Samueli, tuseme wote Samueli. Alikuwa na kitu kinaitwa chupa na pembe. Tuseme wote chupa na pembe. Daudi alimiminia mafuta ya pembe. Sauli alimiminia mafuta ya chupa. Kwa hiyo kuna chupa na kitu kinaitwa pembe. Ukija siku ya Jumapili utaelewa, watafunguka watu sana. Na nimezindua, nilisema nini?
Mapepo ukimtoka mtu anamwingia
Nimezindua mapepo. Mapepo yanazinduliwa kweli.
Yaani ukitoa mapepo, operation mpya, ukitoa mapepo
Operation mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Hii nitaishikilia sana. Nataka mapepo waliokutupia yarudi kwa aliyeyatuma.
tunaendelea.
Bwana Yesu apewe sifa. Na nitakuwa natoa masaa na siku, tegemea na Roho Mtakatifu atakavyoniongoza. Tamwamuru yule pepo aende amnyime hewa yule aliyemtuma pepo kwako, na utaona hivyo Jumapili kwa jina la Yesu. Naomba unialikie watu wenye matatizo niwaombee. Hapa nikisema niulize ushuhuda, ziko za kutosha shuhuda hapa. Ziko za kutosha. Mimi mwenyewe niliyesimama hapa shuhuda tosha. Sasa natamani Jumapili hii kila mmoja walike watu wawili watatu. Utanitia sana moyo mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuliko unatoka nyumbani umechochea mabomu ya kufa mtu, alafu uone pa kulipulia hayo mabomu. Unakuwa unasema aya, imekuwaje tena? Lakini ukija na wawili, yule na wawili, yule na wawili. Kuna wakati mwingine shetani hapendi watu waje kanisani. Biblia inataka tuwasurutishe watu waje nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo na wewe alika watu, wa kumlipia nauli mlipie. Mwambie twende kanisani ukaombewe. Ni muombe Jane. Jane simama. Ni muombe Jane na dada nani, mama wa rafiki yangu, na wewe simama. Ehe, baba mbinguni. Je, unaitwa nani? Patricia. Huyu anaitwa Jane.
Nancy, naomba usimame. Muombe na Nancy. Nataka niwaombe, nipate mwanaume mmoja. Kipande hiki wanaume oe. Kanisa hili wanaume ni wachache. Nancy, Patricia pamoja na Jane. Nataka niwape kazi, mtanikubalia? Kazi ya kumtumikia Bwana mtanikubalia? Ndiyo, tuwapigie makofi makubwa. Najua mna majukumu yenu na mipango yenu, lakini hii ni kwa ajili ya Bwana. Naomba Jumapili mvunje kabati, mvae kupendeza kuliko pitiliza. Bwana asifiwe. Alafu mfike hapa saa 3 kasoro robo, mwe mmeshafika kanisani. Inawezekana? Au saa 3 kamili inawezekana? Nancy inawezekana? Nimeshasahau jina. Patricia inawezekana? Jane inawezekana? Saa 3 kasoro robo mwe mmefika hapa. Mungu kama hajakupa kutabasamu, basi hiyo Jumapili mwambie Mungu, naomba unijaze tabasamu. Kimuona Salome anaingia na kabegi kake, unatabasamu, unafanyaje? Unamtabasamia, unamshika mkono, unamwambia karibu sana, wow. Unakachukua kapochi kake, unamuongoza kwenye kiti cha mbele, unamweka. Atakaye kukatalia ibada hiyo impite patupu. Ukimwambia kaa hapa, sema mimi sikai mbele, ibada yake ipite patupu. Lakini tabasamu, mkaribishe kwa bashasha. Rafiki yangu mwambie tu, akija rafiki yangu mwambie kaa hapo, leo nimepewa kazi na mchungaji kukaribisha wageni. Chukue mbaba, chukue mbaba usimkumbatie. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie tu karibu kwenye kiti, unamuongoza, unamleta. Mnaweza kugawana, mmoja akakaa pale getini, mwingine akakaa hapa, mwingine akakaa huku akiwa anapanga watu. Tunaanza kuwapanga watu viti vya mbele. Wajenzi wa ufalme hawa, Mungu amenionyesha niwape hiyo kazi. Naomba uheshimu. Hata wewe wakikupanga useme mi mzoefu. Hamna mzoefu kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Mkiona mtu analeta leta ubishi, niandikieni jina, alafu mimi nitamnongoneza kuanzia leo na kuhamishia msikitini. Bwana Yesu apewe sifa. Si inawezekana eh? Unaonaje unaenda kwenye kanisa la mtu ama unaenda kwenye nyumba ya mtu alafu unakosa wa kukukaribisha, utaenda? Huwezi enda. Kwa hiyo naomba kila Ijumaa, hata kama nikisahau, naombeni mnikumbushe. Nataka kupanga watu wa kukaribisha watu. Kwa hiyo asante sana eti Mwanjati, akina Mwanjati nyinyi. Patricia, asante sana Patricia. Nancy, asante sana, na Jane, asante sana. Tuwapige makofi makubwa. Usikae, usikae. Baba, namuombea Nancy, namuombea Jane, namuombea Patricia. Ninaomba wape neema. Umesema tutakutumikia wewe na wewe utabariki chakula pamoja na maji, utaondoa ugonjwa kati yetu, na umesema hakutakuwa mtu mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Baba, Nancy pamoja na Patricia pamoja na Jane, zamu ya ukuhani wa kukaribisha watu imewaangukia siku ya Jumapili katika jina la Yesu. Naomba wape neema ya kuwahi. Ikiwa Nancy ana mume, Patricia ana mume, Jane ana mume, na waume zao ni wakali, hawataki wasali, hawataki wawai kanisani, ninateka nyara nafsi zao na roho zao, naziponda mbele za Bwana, nazinyenyekeza mbele za Bwana. Mke wake akimwambia naenda kanisani na wai kwa sababu nimepewa jukumu, ambariki kwa hilo jukumu, kwa sababu yeye akimtumikia Bwana anabariki kazi zake pia na biashara zake pia. Baba, nimelitaja jina la Nancy, Patricia pamoja na Jane katika jina la Yesu. Wape neema ya kukaribisha watu na kuwapanga mbele kwa ajili ya ibada katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na watu wote waseme amen.
Haleluya. Naomba mkae, Mungu awasaidie, muwai. Mnanyosha nguo mapema. Shetani anaweza kwa nanyosha kabisa Jumamosi ile ikifika saa 2 jeni umesha vunja kabati. Sawa sawa eh? Pendeza, weka perfume vizuri, nywele weka zingine hapo, unafanya fanya hivi, unamwambia karibu. Kama unamuona mtu anaongea Kiingereza, hujui Kiingereza, unamuita anayejua kuongea Kiingereza. Unamwambia karibu hapo, unamkalisha hapo. Safi, na utabarikiwa. Sema amen. Utabarikiwa. Tuna ratiba ya ama utaratibu wa kusoma matangazo. Utaratibu wa kutoa matangazo. Naomba Mpoki pamoja na Rahabu. Rahabu anaanza kusoma matangazo Jumapili hii. Ehe. Kesho Kesho anaanza kusoma matangazo. Na mimi nitakuwa namfuatilia. Dada, nataka utie mapose. Bwana asifiwe. Usiwe na haraka na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo Bwana asifiwe. Ndugu zanguni, mahali ambapo hapana utaratibu, Mungu hawezi kushuka eneo hilo. Lakini eneo likiwa na utaratibu, Mungu atashuka eneo hilo. Bwana asifiwe. Usikose Jumapili. Mimi nitakufundisha mambo ya maliwato, maji, kuoga, hivyo. Ulienda kwenye public toilet alafu ukatupa vitu fulani mle, alafu ule umoja wa watu ama yale madude, yani wakati wewe unatoka kuna mtu alikuzumu akaenda akachukua tumbo lako la uzazi, akaondoka na uzao wako, akaondoka na maisha. Na kwa nataka nikwambie, makanisani ndio watu wanaongozwa kulogwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Jumapili kesho usikose. Takuwa na maombi hapa, tutapiga ya kwanza, ya tatu, afu nitakuwa natoa vibwengo. Utaona kuna watu walilogewa kanisani, utaona. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini utafunguliwa. Eneo hili ni gereji la kuwakarabati watu. Kwa hiyo ukiona napanga hivi ujue kuna uamsho unataka kutokea. Kwa hiyo niombe Jane pamoja na Nancy pamoja na Patricia tuwai kuja. Mtu yoyote asikutabishe Patricia. Sawa sawa eh? Mtu yoyote Nancy, mtu asikuulize maswali. Jane, mtu asikuulize maswali. Kuna ma VIP, nimevunja VIP. Badala yake nimewaweka wakfu wanaofanya kazi ya kumtumikia Bwana. Haleluya. Na wewe upewe neema Jumapili ijayo ile, na wewe upangwe kwenye hiyo nafasi. Bwana asifiwe. Naomba ukae kitako na Rahabu, anaibu aibu, unamtikisa kama mti wa maembe hivi, aibu yote itoke. Alafu Jumapili tena nitamuomba Mungu na mimi niwahi hapa mapema, niwe namkodolea macho kabisa namna hii. Jamani, nimekosea, lilikuwa ni tangazo lingine, lakini Bwana asifiwe. Si sawa sawa eh? Ehe, kitu kingine ambacho nilikuwa nataka kutangaza, usikose ibada zetu. Ibada zetu muhimu sana, muhimu mno. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya kusema hayo, nataka nimalize. Kama kuna jambo nimesahau nikumbushwe. Baada ya kusema hayo, kama unaendelea, wale watu ambao uliahidi viti, unajisikia kutoa viti hata kimoja, Mungu atakubariki sana. Kiti kimoja ili tufikie viti 200. Sitaki kuinua mtu kwenye kiti kwa sababu mtu anaweza kukwazika kwa kitu kidogo. Natamani viti vilivyopo tununue na vingine, ili yale mafuriko yanapokuja au kila mtu akae. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema neno moja tu lenye uhai, alafu mimi nimalize. Sijui kama nikisema hivyo unanielewa. Neno moja la baraka la uhai kwa maisha yako, sema moja tu, usiseme mengi. Wewe usemi kitu mgogo, kwa nini? Sema kitu. Sema kitu. Sema kitu. Alafu useme kwa sauti amen. Baada ya kusema hayo, hakuna mchawi atakayekuloga. Umeshinda. Nimekuwekea chapa za mwanakondoo. Umebarikiwa. Niwaombe wamama wa kanisa hili tujitoe kwenye kufanya usafi kanisa letu.
Vyoo vyetu, mazingira ya kanisani. Nachukua tu mop, mnakuja hapa mna deki na sabuni mbili tatu, kule kuwe safi, si ndio? Ama mchungaji nije kudeki kwa mama oye. Oye.